Ni saa 4 asubuhi na kama ilivyo kwa wafanyikazi wengine hapa afisini, Lilian Ngina, mwanamke mwenye umri wa zaidi ya miaka 30, anafika kuanza kazi yake. Akiwa ametoka kupokea dawa ya methadone, yeye ni mwathiriwa wa mihadarati, anaendelea kupata nafuu. Alianza kutumia mihadarati akiwa na umri wa kubalehe baada ya kupoteza wazazi wake na mlezi wake kushindwa kuwahudumia, wakati huo akiishi mtaa wa mabanda wa Mathare jijini Nairobi kabla kuhamia Mombasa. Vitendo vya uhalifu vikampelekea yeye kukamatwa na kufungwa gerezani kwa miaka 9.
Yaani wewe ukianzisha ile mihadarati unajua nakupea bure, lakini ngoja gari liwake moto, utaliendesha peke yako. Hasa haufanyi kazi. Inabidi tutumie njia ya ukahaba kujikimu ki mahitaji yetu. Ukahaba na wizi ndio ulikuwa unatusaidia kupata nini? Dozi letu. Na unajua moja haitakutosha.
Utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa wanawake wanaotumia mihadarati wanakabiliwa na changamoto za afya ya uzazi, huku watoto wanaozaliwa wakati huo wakitatizwa na mihadarati. Watoto hao hukosa malezi mema. Akiwa katika uteja, Ngina aligundua yeye ni mjamzito akiwa gerezani, na ingawa afya yake ilikuwa mbaya, alijaliwa kujifungua mapacha baada ya kukamilisha kifungo chake cha miezi 6. Mtoto mmoja aliaga na wa pili akahifadhiwa na wahisani.
Nikaanza kusikia vitu vikicheza, sikuelewa sasa kama ni watoto. Lakini mama mwingine mzee pale akanambia, "Ngina, hebu unaniambia ati unasikia nini?" Nimwambia mimi nasikia vitu vinacheza na kutoka nikuja hapa sijawahi ona period. Akanambia hiyo ni mimba tayari wewe.
Akiwa Reach Out Center, Ngina ni mhudumu wa marika, yaani pia educator. Yeye huwaelimisha watumizi wa mihadarati umuhimu wa kutumia mipira ya kondomu na pia kutumia methadone ili kujinasua kutoka kwa uteja. Katika kituo hiki cha kurekebisha tabia cha Reach Out, yeye ni mmoja wa wanawake ambao wamesaidiwa kujinasua. Faiza Hamed Mahfudh ni meneja wa mipango katika shirika hili la Reach Out.
So tuko na 288. Lakini ukiangalia wanawake na wanaume, bado idadi ya wanaume iko juu sana, kwa sababu wanaume tuko na zaidi ya 2500 ambao tunawahudumia kwa sasa.
Mbali na changamoto za kiafya, kupata huduma za afya katika hospitali za umma pia ni changamoto, kwani wengi ya wahudumu wa afya huwafurusha. Ingawa katika kituo cha Reach Out Center mateja waliosajiliwa hapa hupewa huduma za matibabu ikiwemo vipimo vya virusi vya HIV, dawa za kutibu kifua kikuu na mengineo. Bi Faiza anapendekeza hili kwa wahudumu wa afya.
Hawa ni binadamu na universal health ni ya kila mtu, ambayo inajumuisha pia huyu mwanamke anayetumia mihadarati. So ombi letu kubwa ni wawachukulie kwanza kama binadamu, kando na kuwa wao ni watumizi wa mihadarati.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.